Kibaigwa oye! Haya, sasa tunyamaze ili tumsikilize mmoja mmoja haraka haraka. Si ni sawa ndugu zangu? Haya, tuanze na huyo mwenye bango refu huyo. Hebu mpeni maiki tumsikie.
Niangalia wapi? Nyanyua kidogo.
Tusikilize.
Kwa majina naitwa Charles Jackson Mpuza wa mji mdogo Kibaigwa.
Tuambie.
Nimeingia makubaliano ya kujenga uwanja wa Kibaigwa. Makubaliano hayo nimefanya na CCM kata Kibaigwa kwa 1915 tukaanza ujenzi uwanja wa mpira ambao uko hapa hapa mjini katikati. Ilipofika mwaka 2018 uwanja umeisha, umebakia kuwezekwa tu vile vibanda vya vyoo na vyumba vya kubadilishia wachezaji. Baada ya hapo tukaletea barua kutoka kata Kibaigwa ya kusimamisha lolote uwanjani, ujenzi usimame. Kutoka 2018 tukasimama tukatii. Nilivyotii kakaa muda mdogo, nimekopa hela za benki kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi umekamilika, umebakia kuwezeka. Baada ya hapo nikaambiwa kwamba kuna michezo kule uwanjani. Naenda kuuliza vipi michezo hii? Diwani wa kata ya Kibaigwa Richard Kapinye akatuma watu wake kuja kunikamata kwamba naleta fujo uwanjani. Dikteta Richard Kapinye. Baada ya hapo nikaja kukamatwa nikapelekwa kituo cha polisi. Mimi mwekezaji ambaye nimetumia pesa yangu kwenye uwanja. Baada ya kufika kituo cha polisi, kwa sababu naleta fujo kwamba nimepewa barua ya kusimama ujenzi, vipi nakuja na nauliza habari ya ujenzi. Pale tukabishana, nikasema mimi na haki zangu, mbona uwanja umefungwa? Mmenipa barua. Akasema haiwezekani. Akatoa oda Richard Kapinye dikteta, nikapelekwa Kongwa. Nilipopeleka Kongwa, polisi ya Kongwa, ligi ile walikuwa wenyeji wa uwanja ambaye kaanzisha Richard Kapinye, wenyeji wa uwanja walikuwa polisi Chamwino ambaye ligi alikuwa kaanzisha Richard Kapinye. Baada ya kupelekwa Kongwa, mimi na afande ambaye yupo hapa anaitwa Philbert ambaye alinisindikiza mpaka Kongwa. Philbert yupo kwa kituo cha polisi, hajahamishwa mpaka leo. Baada ya hapo nikakaa mahabusu kule mwezi mmoja mpaka ligi ile ikaisha.
Kwa kosa gani?
Kwa kosa kwamba nimeleta fujo, kwamba vipi na nauliza baadhi ya uwanja na kati nimesimamishwa nisifanye jambo lolote. Dokumenti zote ninazo hizi za kusimamishwa, mikataba ya kisheria ya mahakamani ninazo zote.
Na wewe ndio ulijenga.
Na mimi ndo nimejenga kwa pesa zangu. Baada hapo namshukuru sana OCD wa wilaya kwa kupitia ukaguzi wa kuangalia mahabusu akabaini mimi nimeonelewa, akanitoa mwezi mmoja niko ndani. Kwa hiyo uwanja huo umegharimu milioni 98. Mpaka sasa hivi nyumba zangu mbili Mheshimiwa Mwigulu Nchemba zimechukuliwa. Familia yangu haisomi sasa hivi. Sawa. Baada ya hapo nikarudi.
Huyo diwani yuko wapi?
Yupo.
Ehe, Mheshimiwa diwani, hebu njoo tuambie hili jambo.
Atajua mwenyewe kama mstafu atajua mwenyewe.
Hebu tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kama ndivyo basi ningekuwa na nguvu sana, ila kwa sasa mimi sio diwani, lakini hakuna diwani yoyote anaweza akatoa oda kwa vyombo vya usalama wakamweka mtu ndani mwezi. Hicho kitu kipo, wewe unajua sheria, ila yeye aeleze tu yale yanayomuhusu, haiko hivyo.
Kwa sababu umetajwa ndio maana tumekuita. Wewe unajuaje? Wewe si ndio ulikuwa diwani?
Mimi nilikuwa diwani, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tuambie hilo jambo likoje?
Iko hivi. Huyu na mwenzie mmoja Maltini waliingia mkataba na CCM kata ya Kibaigwa. Wakati huo kwa kutokujua kwao wakachukulia kama vile kata ndiyo mmiliki wa hicho kiwanja.
Ambacho kiko wapi?
Kiko hapa hapa Kibaigwa, ni chini hapo kidogo.
Walijenga au hawakujenga?
Walijenga.
Uwanja ule ulijengwa?
Uwanja ulijengwa na umejengwa mpaka sasa.
Na sasa upo?
Upo.
Na nani alijenga?
Alijenga bwana huyu na mwenzie mmoja anaitwa Maltini. Naenda kwenye pointi sasa.
Ngoja bado namalizia. Si walijenga?
Ndio.
Mpaka wakakamilisha.
Haukukamilika.
Lakini si walijenga?
Walijenga ukabaki kama alivyosema kwenye kupaua vyombo vya kubadilisha nguo.
Ukabaki kupaua. Alafu baada ya hapo,
Baada ya hapo, kama utakuwa unakumbuka, iliundwa timu.
Sasa kama
Subiri kidogo Waziri Mkuu. Subiri kidogo.
Sikiliza. Mwacheni maiki, tutafika tu pazuri. Umesikia Mheshimiwa Diwani? Nani aliyekuja kumweka ndani?
Hakuwekwa ndani huo muda anaosema, iende kwenye kumbukumbu haipo. Isipokuwa kilichomsimamisha ule ujenzi.
Hakuwekwa ndani? Aliwekwa ndani, hakuwekwa ndani?
Waliitwa Kongwa, sikumbuki kama alikaa ndani, lakini mwezi mmoja hapana.
Haya bwana, nimeshakupata. Sasa ndugu yangu, hebu lete hizo nyaraka. Lete hizo nyaraka, lete una nakala zako. Hebu sogeza pale. Hebu mnenda kwa katibu hapo. Na we baki. Ngoja dakika moja. Sogeza pale nyaraka zako. Sogeza pale kwa katibu wangu na weka na kumbukumbu zako, nitakupigia utanielezea vizuri. Kongwa oye! Haya, tumeshalipokea hilo.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.